Vile ambavyo unajiombea wewe, jifunze kuombea na watoto wako hivyo hivyo. Hata kama hujazaa leo, hauna watoto, jifunze kuombea watoto wako kabla hujazaa. Usisubiri uzae uje uombee watoto wako. Shetani haanzi kuwatafuta watoto wanapozaliwa, anaanza kuwatafuta muda mrefu sana kabla hawajazaliwa. Kwa maana yake anayetakiwa kuombewa zaidi sio wewe wenye miaka mingi. Anayetakiwa kuombea zaidi ni yule ambaye ana muda mrefu wa kukaa hapa duniani. Kwa sababu siku zinavyoendelea dunia inabadilika na inabadilisha vitu vingi sana vya kuharibu maisha ya watoto. Unaweza kuona uchaguzi unakaribia, watu wanataka kutoa kafara na kadhalika, wanatafuta watoto. Na hawatafuti tu kila mtoto, wanatafuta yule mtoto ambaye Mungu ameweka kitu ndani yake. Unaweza kuona huyu mtoto ni mtoto mkorofi, mtoto mtundu, amenishinda. Shetani anaona miaka 30 ya huyo mtoto kwamba huyo mtoto atakuja kuwa baraka kwenye familia yako, anamuwahi. Kuna vitu vingi mno ambavyo Mungu ameweka ndani ya watoto wetu, vingi mno ambavyo wewe huvioni. Kwa sababu wewe unaangalia tabia zao, kwa sababu ni wakorofi, unaangalia wanachopitia kwa sasa. Usiangalie wanachopitia kwa sasa, kwa sababu Mungu anaviinua vidhaifu kuviaibisha vyenye nguvu. Watoto wako akikua, kuna wakati unaweza kupitia changamoto, watoto wako wakakuwekea mkono, wakakuombea. Nakumbuka mama yetu anaumwa, yuko kitandani, sisi wakina Innocent tulimwombea. Kwa nini? Alitufundisha kuomba. Wekeza kwa watoto wako, wekeza kwa watoto wako. Una experience ya biashara, fundisha watoto wako, fundisha watoto wako. Usije ukasema hiki ni cha kwangu tu, ni cha kwangu tu. Ngoja wasome, wafanye vyote, wasome, wamwabudu Mungu, wafanye biashara, vyote fundisha kwa pamoja. Ukimsubiri akaja akakua, ukachukua milioni 10 ukampa mtaji, ataenda akafanye miezi 6, atarudi ule mtaji wa milioni 10 na milioni 5. Hana experience, hana experience. Tunahimiza watoto wetu kwenda shule, wanaenda shule. Tunasahau kuwafundisha kazi za nyumbani. Tunashindwa kuwafundisha vile vitu ambavyo vitakuja kuwasaidia huko mbele. Kwa tunategemea labda shule peke yake itakufundishia. Shule haikufundishia hayo. Hayo unafundisha mwenyewe. Na tazama sasa hivi shule zilivyo. Unakuta wakati mwingine hata mtoto anaenda bodi akiwa primary au sekondari, mtoto ana miaka 14 anaondoka nyumbani kwako, humuoni tena. Huyo anarudi mwezi wa 6, alafu mwezi wa 7 anaondoka tena. Anarudi mwezi mmoja wa 12 anaondoka tena. Humuoni maisha yake yote akiwa na miaka 14. Sasa sisi tunakuja tunawaamini watoto, tunawapa, wanaanza upya. Hata ile experience robo ya mzazi alionayo mtoto hana. Kama unajua kusuka nywele, mfundishe mtoto wako. Huwezi ukajua uko ndani ya mtoto wako Mungu ameweka nini. Sasa kwa uko ndani ya mtoto wako Mungu ameweka mtoto wako awe na saluni kubwa, mfundishe, itakuja kumsaidia huko mbele. Mfundishe kidogo kidogo, mfundishe kidogo kidogo, mfundishe kidogo kidogo. Hivyo vitu havitatoka. Utakuwa umempatia kitu cha thamani kuliko hata elimu ambayo angepata huko. Kuna wakati ambao hatuwezi kumwamini mtoto tukampa kila kitu, vile vitu vikubwa, anaanza kidogo kidogo. Tunaanza kumpa kidogo kidogo. Kuna vitu ambavyo hata akiharibu havituumi moyo kwa sababu yupo kwenye majaribio. Narudia tena, jifunze kuwapa watoto wako kile ambacho uko nacho. Tumewapa shule elimu sawa, itawasaidia, lakini tuwape pia na kile ambacho tuko nacho. Usidharau ile biashara unayoifanya, hata kama mtaji wake ni 100,000, usidharau hata kidogo. Cha tufundishe watoto wetu kwenda taratibu taratibu. Mabadiliko yoyote haendi haraka haraka, yawe ni mabadiliko ya kitabia na kadhalika, kwa sababu hata tabia mbaya huwa haianzi haraka haraka. Tabia mbaya huwa inaanza taratibu. Unapokuja kuigundua wewe hiyo tabia inakuwa imesha kubuu, imeshakuwa chronic. Kitu kimoja ambacho vijana wanakutana nacho, changamoto ya kwanza ni kucontrol hisia zao. Sasa unapokuwa unaanza kujifunza namna ya kushinda hisia zako, lazima uwe mvumilivu wa kujivumilia mwenyewe. Kwa sababu usipokuwa mvumilivu wa kujivumilia mwenyewe, kwa sababu kuna vijana ambao wanajua nataka niwe hivi, lakini nataka awe siku moja. Hiyo ndio tatizo la vijana. Akiwa chuo Anawaza awe na. Ukiwa unaingiza tabia mpya, uanze haraka haraka. Anza taratibu. Ndio maana siku zote wanafundisha hapa, mfano ulikuwa huna uwezo wa kuomba saa zima kila siku. Huwezi ukasema sasa kwa mtumishi, kuanzia leo kila siku nitakuwa naomba saa zima zima. Kwa maana yake kama nataka nianze kuingiza tabia kuomba saa zima kila siku asubuhi, kwa nitaanza dakika 10 mpaka 15 kila siku kwa miezi 3 mpaka miezi 6. Maana yake chagua vile vitu ambavyo ni rahisi tu kwako, vifanye kwa uaminifu. Ndani ya miezi 3 mpaka miezi 6 kile kitu kinaanza kuwa tabia kwako. Kikishaingia, ukianza kuona kimekuwa tabia kwako, ongeza dakika 40. Utaenda miezi 3 mpaka miezi 6 mingine. Ukiona imekuwa tabia kwako sasa, umekuwa addicted na hicho kitu, ongeza dakika nyingine, utashinda. Lakini ukiamua sasa leo, kuanzia leo naanza kuomba saa zima, kuanzia leo naanza kuomba saa zima, utashangaa utaomba wiki nzima tu, ile wiki inayofuata huombi. Kuna watu ambao wanaweza kuwa naomba masaa 3 leo, alafu anakuja kuomba masaa 3 mengine baada ya miezi 2, hapo katikati ya ombi. Na mwingine anaomba dakika 10 kila siku kila siku kwa hiyo miezi 2. Nani ni bora kuliko mwingine? Yule mwenye consistency, anayefanya endelevu. Usiwatenge watoto wako, usimpendelee hata mmoja. Hata kama anafanya vizuri darasani, wanunulie nguo sawa sawa, wapende sawa sawa, wakumbatie sawa sawa, pamoja na madhaifu yao. Ipo siku wakikua watasema mama yetu abarikiwe na baba yetu abarikiwe, kwa sababu katika madhaifu mama yangu alinikumbatia, katika madhaifu baba yangu alinikumbatia, hakunikatia tamaa. Kazi ya mzazi ni kuchochea kile ambacho Mungu ameweka ndani ya mtoto. Narudia tena, hata kama uko busy kiasi gani, usije ukasahau watoto wako hata siku moja. Wafundishe watoto wako kuomba, wafundishe watoto wako kusoma Biblia, wafundishe watoto wako kumsifu Mungu, wafundishe watoto wako kumheshimu Mungu, wafundishe watoto wako kuombea wagonjwa, wafundishe watoto wako kuwa na upendo, kutoa. Mimi Innocent nyumbani kwetu nilikuwa wa kwanza kuchenga maombi, lakini mama yangu hakunikatia tamaa.